Witu, Mokowe kule sehemu za Kiungo. Wengine wenzangu ambao wako katika hiyo sekta ya usalama wataangalia Lamu na macho yote mawili, ndio usalama usiweze kusoroteka tena. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo ya kulinda usalama wa Kenya, ikiwemo usalama wa Lamu. Vile vile hapa Lamu, mnajua ya kwamba tangu dunia iumbwe, hii dunia ya Mwenyezi Mungu, hamkukuwa hapa Lamu East na barabara hata moja ya lami, hata kilomita 1. Na Rais Ruto ndio aliahidi akasema, safari hii lazima tujenge barabara ya kwanza hapa Lamu East ya lami. Hiyo barabara imeshatangazwa, contract imepeanwa, lakini contractor amezembea kidogo. Mheshimiwa Ruweida, Governor Timamy na huyu Mama Marubu wiki iliyopita wamekuwa pale ofisini kwangu na nimewafanyia appointment ndio next week waende kuona rais, hiyo barabara isonge haraka. Ndio hii barabara isonge, kwa sababu kilomita 30 ile tunataka kujenga hapa Lamu East ambayo itaunganisha hiyo barabara ya kutoka kunaitwa Mtangawanda mpaka Kizingitini, 30 kilometers. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo tuko na program kubwa ya kusimama na wananchi wa Kenya wote ili tuhakikishe hakuna sehemu imebaki nyuma. Jambo la mwisho, kwa miaka na mikaka, kwa miaka mingi, wananchi kutoka hapa Lamu ambao ni vijana na kutoka sehemu zingine za pwani na kutoka sehemu zingine kaskazini mwa Kenya, imekuwa vigumu kupata vitambulisho kwa sababu walikuwa wanapitishwa kupitia utaratibu mrefu ambao ulikuwa unaitwa vetting ama kuchunguzwa. Rais Ruto ametupilia mbali mfumo wa vetting na amesema ya kwamba ile wakati kijana wa Nairobi, kijana wa Meru, kijana wa Kajiado, kijana wa Kisumu, kijana wa Machakos, ile wakati wanatumia kupata vitambulisho, ndio wakati pia kijana wa Lamu na Mandera na Mombasa anapaswa kupata kitambulisho. We cannot have two systems. Hatuwezi kuwa na ubaguzi ati kuna wale wanapata vitambulisho haraka na Wakenya wengine wanapitishwa kupitia utaratibu mrefu. Vetting imetolewa, malipo ya vitambulisho imetolewa. Raha si raha jameni, raha si raha. Kwa hivyo nikimalizia wenzangu, ukisikia tunasema two term, tunasema two term ili barabara yetu ya kutoka Mtangawanda kwenda Kizingitini ijengwe na ikamilike. Tukisema two term, tungetaka soko la Kizingitini likamilike, soko la Mkowe likamilike, Hindi na kule Mpeketoni. Tukisema two term, ni wale wananchi wa Lamu 70,000, 70,000 ambao wako na kadi ya matibabu, hiyo idadi iongezeke, the entire population ya Lamu iwe na vitambulisho. Tukisema two term ni kusema ya kwamba ile fish landing site tukamilishe na tutafutie wavuvi boti za kwenda baharini kwa zaidi ya siku 10. Kwa hivyo hiyo ndio two term, sio ile kelele inapigwa na wenzetu kule nje, kelele ya ukabila, kelele ya chuki, kelele ya kugawanya watu wa Kenya. Sisi tumekataa, wananchi wa Kenya wamekataa, wamesema Kenya yetu ni moja, tuwe na usawa, tusiwe na ubaguzi na maendeleo yapatikane katika kila kona ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize wenzangu wa Lamu East, nyinyi mko kwa two term? Mko kwa two term hii ya Rais William Ruto, tukiwa na Timamy na huyu Marubu na Captain Ruweida, tuko hapa kutafuta serikali hapo mbele.
Tuendelee tusiendelee jameni? Ndio umeona Rais Ruto ametutuma hapa na hao viongozi, tusimame na hao wananchi jameni, tuwawezeshe wapate nguvu na fedha kidogo. Na wakati wa kusimama na wananchi ni saa hii, sasa hivi, na kama sio sasa hivi ni sasa hivi, kama sio sasa hivi, kama sio sasa hivi ni sasa hivi. Kwa hivyo ni sasa hivi. Kwa hivyo wale wengine watangojea wakati wa kampeni ndio watakuja hapa kueneza ukabila, kueneza chuki, na uwaambie wakome, kwa sababu Kenya ni moja, ama namna gani? Kwa hivyo mungetaka tuendelee kusimama.